Waislamu, nina warafiki Waislamu pia. Nimeshatembea kule Uganda, kuna mtabliki. Huyo mtabliki tuliongea naye sana. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtabliki. Naye kitu kenye kilifanya huyo mtabliki akaokoka ilikuwa jambo moja. Alikuwa anavua samaki, tulikuwa tunavua huko, lakini alikuwa na shida. Watoto wake akitoka kuvua samaki, watoto wanaanguka, wanaanza kufa kama kifafa hivi. Sasa akaita mashehe, nikamwambia vile wewe uko Muislamu, ita wakubwa wa dini yenu wakusaidie maombi. Wakafanya dua, wakaita shehe, wakaita imam, wakamsaidia maombi, lakini haikuisha. Sasa akaniambia, ndugu yangu, hata mke ameniambia niamue niokoke. Nikamuitia pasta. Pasta alipofika pale akamuombea, alipomuombea ile mapepo ikatoka.
Vile tunaendelea hivi, iko mahali wanga nashindwa.
Ule
Muislamu nasikia anaongea Yesu nini Mungu Mungu, Mkristo Mungu. Kwa nini hizi kanisa zilikuja kukua tofauti tena?
Umesikia Waislamu wanasema Yesu ni Mungu?
Hapana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Hiki ni kipindi cha Dawa Mitaani na mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Na leo katika Dawa Mashinani tumetembelea sehemu ya Sio Port. Na Sio Port ni sehemu ya magharibi karibu na mpaka wa Uganda na Kenya. Na ni sehemu ambayo ina wengi wasiokuwa Waislamu na kuna wengine ni Waislamu. Tunasikia hapa kuna mashehe wengi ambao chimbuko lao ni hapa sehemu ya Sio Port. Lakini pia wenyeji wanalalamika, wanasema kwamba dawa imekufa, imekufa kifo cha mende miguu juu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu sisi na ni jukumu letu kila mmoja kuhakikisha kwamba anajitahidi kadri ya uwezo wake. Tusizembee, tunatakiwa tuamke, tuzinduke, tuweze kufanya dawa, yani kutangaza Uislamu. Makampuni makubwa makubwa hayajachoka kutangaza bidhaa zao. Kila siku wanatumia magharama mabilioni ya pesa kutenga, wanatenga, wanazidi kutangaza biashara zao. Serikali inatenga kuendelea kufanya miradi, na sisi tutenge muda na mali yetu kuendelea kutangaza dini. Ukiangalia nyuma yangu utaona kuna biashara nyingi, kuna wengine wanauza nguruwe, wanauza haramu, wengine bangi nini, lakini bangi wanaficha, nguruwe wanatangaza. Kwa hivyo ni sehemu ambayo inatakiwa kupigwa dawa kwa wingi sana sana sana, na leo tuko hapa kuongea na wenyeji wa Sio Port, tukielekea sehemu za Western huku upande ya Kakamega, twende kule Uasin Gishu inshallah. Kuna maeneo ambayo tunaangalia muhimu zaidi tunatakiwa kufika. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, hapa ni sehemu ambayo huwa tunasemezana maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya imani, bila kumlazimisha yote, bila kukejeli wala kutukana. Hapa ni maandiko huwa ndio yanasema ama ndio yanazungumza. Kwa hivyo kaa utulie na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii na ulike vile vile, ili watu wengine nao wasije wakakosa uhondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini, karibuni sana. Tunaendelea na kusemezana na kujifunza mengi yanayohusiana na maeneo haya ya Sio Port. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, hapa tayari niko na wazee, na unajua pahali kuna wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo nikiwa nimekaa na wazee kama hawa, mambo yatakuwa mazuri. Na tutaanza kwa kujuana. Mimi najulikana kama Ramadhan. Unaweza kuniita Ramadhan Kuria. Ramadhan Kuria.
Na tumetembea hapa, mimi ni Muislamu, tumetembea kujifunza, kujua watu hapa wanaishi vipi, wanafanya kazi gani, biashara gani, ni watu wanamjua Mungu, hawamjui Mungu. Je, kuna Waislamu au kuna Wakristo au kuna watu hawana dini, na mambo ya imani sana sana. Kwa hivyo ni vyema na wewe ukatuambia jina lako na pia kama una dini ama huna dini. Naam.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Wire. Mimi mkaaji wa hapa na zaidi ya yote mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Nimebahatika kukutana na mtu ambaye ameokoka na anasema Yesu ni Bwana. Ni vizuri sababu kama nitakuwa na swali lolote kumhusu Yesu labda unaweza ukanisaidia, si ni kweli?
Unaposoma kitabu kuanzia Yohana kwanza 12, Yohana kwanza 12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo, waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Sawa kabisa. Na mzee wangu nawe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bartolomeo Gutu. Mimi ni Mkristo, sijaokoka.
Huyu hajaokoka na huyu ameokoka. Lakini Bartholomayo alikuwa katika wanafunzi wa Yesu.
Ndio, ndio.
Asante sana. Nafurahi kukutana na mwanafunzi wa Yesu hapa, lakini anasema hajaokoka. Labda tuanzie hapo katika swala la kuokoka. Kwani wewe unaelewa kuokoka ni kitu gani? Kwa sababu vile vile katika Uislamu huwa tunahubiriwa mambo ya kuokoka, lakini kwa njia tofauti na vile nyinyi mnavyotuelezea. Wewe unaweza kutuelezea kuokoka ni kuokoka kwa aina gani?
Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ila kila yote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye.
Aha, kwa hivyo sasa hapa nyinyi mnaamini kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, mnakusudia Yesu. Ukimwamini Yesu hutapotea bali utakuwa na uzima wa milele. Si ni kweli?
Yesu akasema unaposoma mstari wa Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Huyo ni Yesu ndiye anasema hivyo.
Asante. Lakini sasa vipi inakuwaje ili tuweze kufika kwa Mwenyezi Mungu, yani kuokoka? Tunapitaje kwa Yesu?
Kuokoka unaposoma katika kitabu cha Warumi 9:10 inasema mtu kwa kinywa hukiri na hukiri hata hupata wokovu. Utapomkiri kwa kinywa na ukubali ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, unapokiri unapata wokovu, unapomkubali Yesu. Na unaposoma Revelation chapter 3 verse 20 inasema tazama nimesimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake, naye atakula pamoja nami, nami nitakula pamoja naye. Huyo ni Yesu ndiye anayesema maneno hayo.
Mimi nimefurahi kwanza, mzee una maandiko mengi sana. Yaani mzee anakuachia tu andiko, andiko. Na wewe labda ukiokoka utajua maandiko mengi, au hata saizi unajua maandiko.
Saa hii sijajua maandiko yote.
Na nyinyi ni marafiki. Sasa huyu mbona hajaokoka alafu wewe umeokoka? Huyu ni ndugu yako.
Ndugu yangu.
Ama ndo wale Yesu alisema kutakuwa na ndugu wawili, mmoja ataondoka na mwingine atabaki. Ama ndio hivyo?
Ni yeye sasa, uamuzi ni kwake.
Lakini si lazima ufundishe.
Hawalazimishi. Sasa wanakuongelesha kwa upole pole, ukikubali basi utaokoka, usipokubali tena wanakusikiza tu.
Ndio. Sasa kwanza wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Waislamu, nina warafiki Waislamu pia. Nimeshatembea kule Uganda, kuna mtabliki. Huyo mtabliki tuliongea naye sana. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtabliki. Naye kitu kenye kilifanya huyo mtabliki akaokoka, Ilikuwa jambo moja. Alikuwa anavua samaki, tulikuwa tunavua huko. Lakini alikuwa na shida. Watoto wake akitoka kuvua samaki, watoto wanaanguka, wanaanza kufa kama kifafa hivi. Sasa akaita mashehe. Nikamwambia vile wewe uko Muislamu, ita wakubwa wa dini yenu wakusaidie maombi. Wakafanya dua, wakaita shehe, wakaita imam, wakamsaidia maombi, lakini haikuisha. Sasa akaniambia, ndugu yangu, hata mke ameniambia niamue niokoke. Nikamuitia pastor. Pastor alipofika pale akamuombea. Alipomuombea ile mapepo ikatoka. Wale watoto wakaanza wakakataa kuanguka sasa. Akamwambia utaendelea na wokovu? Akasema nitaendelea sasa, nimeamua. Akawachana na Uislamu, akaokoka, akaanza kutangaza Injili.
Sasa kwa hivyo yeye mke wake ndiye alimwambia aokoke.
Alimwambia jaribu Yesu pia. Sasa umejaribu upande wa Kiislamu imeshindikana, sasa jaribu upande wa Kikristo sasa tuone vile ikishindikana utabaki tu mahali penye ulikuwa. Ikiondoka hiyo shida basi kubali Yesu.
Karibu usikilize maneno kidogo, njoo tusalimie.
Sijasahau, niko na swali. Kati ya Yesu na Musa ni tofauti gani? Wako tofauti ama ni mtu mmoja?
Kulingana na sisi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Asante sana. Karibu ndugu yetu Muislamu.
Huyu ni mjukuu wangu sasa, ni Muislamu naye.
Huyu ni mjukuu wako?
Ni Muislamu mjukuu. Hata kuna babu yangu pia ni Muislamu, ndio walileta dini ya Kiislamu hapa.
Lakini mkamwambia ule mvuvi akuwe Mkristo.
Sasa mwenyewe ndio utaamua, uamuzi ni kwako. Uamuzi unakuwa kwa chaguo ni lako.
Sawa sawa. Mzee wetu ameuliza kuhusu Musa na Yesu. Je, Musa na Yesu ni mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Si ndio hivyo? Hao ni watu wawili tofauti. Na kulingana na sisi kuna mitume wengi sana ambao Mwenyezi Mungu alileta hapa duniani na wametajwa pia ndani ya Qur'ani. Na Musa ametajwa kama mtu tofauti na Yesu kama mtu tofauti. Na mwisho wao wote akaja huyu anaitwa Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. So majibu ni hayo. Kuna Musa, Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Kuna Yesu naye alikuja na Injili ambayo inaitwa Habari Njema ama kwa Kigiriki Gospel, Good News. Na kwa sababu nimebeba Qur'ani hapa, ngoja nikusomea andiko moja ndio uweze kusikia maneno hayo. Alafu nimefurahi vile unatoa maandiko. Shika hii Biblia maana utanisaidia na maandiko mengi. Ukisoma Qur'ani, ngoja nikusomee katika sura ya pili. Mzee wangu, sasa kwa sababu hujaokoka sikuwe Muislamu tu.
Bado.
Kwa sababu huyu hujamfuata, sasa mimi nifuate mimi.
Sitakufuata kwa sasa.
Tusome some maandiko kwanza.
Tutasomezana sio kwa saa hii, lakini lazima turudi nyuma tena tufikirie mara mbili.
Ndio. Haya, tutaangalia tu. Sasa ukisoma Qur'ani, na ndugu yetu tuambie jina lako pia, naona
Abdulkarim Twaha.
Abdul Karim Twaha. Na kameraman wetu pia anaitwa Abdul Karim. Lakini jina la pili anatisha ni Ngari Chui. Wewe ni Twaha. Bi maana njoo ukae hapa karibu. Karibu na mzee. Tupate mambo ya hekima kidogo kwa wazee wetu hao.
Amina, amina,
Si ndio? Ukikaa na wazee watakwambia mambo mengi ambayo yanaweza yakakujenga.
amina.
Lakini kwa vijana si unajua damu yao ni moto.
Kweli.
Watakwambia mambo mengine ajabu ajabu. Sasa hawa washaona mengi duniani, kwa hivyo wametulia, si ndio? Qur'ani sura ya pili aya 136 inasema hivi: semeni nyinyi Waislamu. Nasikia ni Mwenyezi Mungu. Umekuwa na Qur'ani mzee wangu?
Bado.
Leo utaiona ndio hii. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Wayahudi na Manasara, yani Wakristo, waambieni. Naona upepo kidogo natatiza. Haya. Waambieni Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Ukisikia tunamwamini Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kuumba. Ndio kuna watu wengine wenye itikadi potofu kwamba Waislamu haamini Mungu. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu. Mnamuhitaji hapa Mungu kwa lugha yenu?
Nyasaye.
Wewe ni wa wapi? Unajua hapa kwanza, hapa tuko boda ya Uganda. Hapa nyuma tu unaona ni Uganda, si ndio?
Ni ukweli. Hapo ni Uganda.
Sasa hapa kuna watu wametoka ng'ambo ya pili, wengine wako huku, lugha kidogo labda zinaweza zikaingiliana.
Ni watu tu, si hatuko tofauti. Ni Wasamia wa Kenya, wale Wasamia wa Uganda.
Ndio. Kwa hivyo huku ni kwa wale wanaitwa Wasamia.
Wasamia.
Na wale wa Tanzania wanasema rais wao anaitwa Samia Suluhu Hassan. Samia ni katika majina ya
Huyo Suluhu ni wetu.
Sawa. Yaani hapa kabila la hapa wanaitwa Samia, lakini sio Samia Suluhu. Asante sana. Inasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, yaani hii Qur'ani tumeteremshiwa sisi wanadamu. Hata nyinyi ni vile tu hamjaiona labda, lakini imeteremka kwa ajili ya watu wote. Inaendelea kusema na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Si mnamjua Ibrahimu? Mnamjua Ibrahimu?
Watu namsikia tu.
Na sisi pia tunasoma na kumsikia. Na Ismail alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Ismail, mwanawe wa kwanza. Na Ishaka mtoto wake wa pili, ama mwanawe wa pili. Na Yakubu, Yakubu alikuwa ni mjukuu wake. Na kizazi chake Yakubu. Yakubu ukisoma katika Biblia yenu katika kitabu cha Mwanzo 32 kuanzia 24, naambiwa Yakobo alikaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye, si ndio? Najua story.
Naijua.
Wakapigana nani ndondi kidogo.
Ni hivyo tu.
Na yule mtu alipoona kwamba hamshindi Yakobo akamguza panapo uvungu wa paja lake, si ndio?
Ni hivyo.
Lakini baadaye kwa sababu ya story akaambiwa, akaulizwa unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akaambiwa kuanzia leo hutaitwa Yakobo tena, bali jina lako litakuwa Israeli, si ndio? Si ndio hapo?
Ndio hapo.
Hasa ndio huyo tunayemzungumzia. Huyo Israeli ndo alizaa masayidi au wana 12, na kutokana na wao kukawa na mitume wengi na manabii. Hawa wengine waliotajwa kina Daudi, Suleimani, Yesu, Yohana Mbatizaji wametokana na kwa Ibrahimu. Na kupitia yule mtoto mwingine anaitwa Ismail ndio tukapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona? Na waliopewa Musa na Isa, yani Yesu. Kwa hivyo sisi tunaamini mpaka leo waliopewa Musa na Yesu. Kwa hivyo sinaona ni watu wawili tofauti.
Ni tofauti sasa.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika 3:3 Qur'ani, aliteremsha hii Qur'ani kwa haki na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe ni uongozi kwa watu. Ngoja nikusome hiyo, alafu kama kuna swali lingine utaniuliza. 3:3 Qur'ani. Mzee, macho yanaona vizuri au huwezi kusoma?
Mimi siwezi soma.
Ngoja nikusomee. Inasema hivi. Tanza 2. Sura hii inaitwa Ali Imran, familia ya Imran kwa babake Mariamu na Yesu, yani hiyo familia. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye. Qur'ani inafundisha watu wasiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini sababu wewe nimeona wewe ni pastor kwa njia moja au nyingine, kuna maswali nitakuuliza. Lakini naendelea tu kuongeza ongeza katika swali la mzee wetu. Mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote ndiye Mwenyezi Mungu. Amekuteremshia kitabu kwa haki. Anamwambia Mtume Muhammad, amekuteremshia kitabu kwa haki, Qur'ani, na kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake. Kitabu hiki kinasadikisha yaliyokuwa kabla yake. Kulikuwa na vitabu vingine kabla ya hii Qur'ani. Hivyo vitabu havipo tena, lakini kuna maneno ambayo yamenukuliwa humu ndani ya hiki kitabu ambayo yametolewa kwenye vitabu hivyo, na ndani ya hii Biblia kuna maneno pia yametolewa kwenye vitabu hivyo. Kwa hivyo hivi vitabu viwili vina maneno ambayo yametoka kwenye Vile vitabu vya zamani kama Taurati, Zaburi na Injili. Aya, anasema hivi Mwenyezi Mungu, na aliteremsha Taurati na Injili. Ukiendelea kusoma zaidi utasikia Musa ndo alipewa kitabu na Yesu vile vile akapewa kitabu cha Injili. Tunaona akaja akahubiri. Ukisoma Marko 1:14 anaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. So walikuja ni watu wawili tofauti na vitabu viwili tofauti. Lakini sasa leo mzee wangu, labda mzee wangu anachanganyikiwa kwa kuwa anaona kitabu ni kimoja. Ukiongea Yesu, ukiongea Musa, tunaona kitabu ni kimoja. Vipi? Musa alikuwa na kitabu na Yesu alikuja akahubiri kuhusu Injili. Inakuwaje kuna kitabu kimoja kinaitwa Biblia? Biblia alipewa nani?
Biblia ilikuwa kwa mwanzo. Na kuunganisha hivi vitabu, waliunganisha vile umesema.
Nani aliunganisha?
Sasa hivi vitabu waliviunganisha.
Katika vitabu hivi, si unasikia Qur'ani inasema Nabii Musa alipewa kitabu. Si ni kweli? Hii Qur'ani unaona vile inatoshana hivi. Imepewa mtume mmoja anaitwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Hivi hivi, unaona? Hii Biblia kuna vitabu vya manabii wengi. Si ndio? Hebu nioneshe Musa alipewa kitabu kinatoshana vipi hapo. Hebu shika vitabu vya Musa nione.
Kitabu ya Musa. Musa alipewa Torati.
Ipo hapa ama hamna?
Iko, Torati iko.
Hebu nionyeshe inatoshana vipi kurasa zake.
Macho iwezi.
Tunataka tuone kweli Musa alipewa kitabu kinatoshana hivyo.
Hivi vitabu
Nataka vitabu vya Musa tu.
waliunganisha.
Hebu nionyeshe cha Musa bila kuunganisha na vingine. Hii Zaburi si ni ya Daudi?
Ni Daudi.
Eh? Haya, ngoja tuone. Zaburi imeanza wapi? Imeanza hapa. Si ndio? Na imeishia hapa. Mithali ni za nani? Za Suleimani.
Suleiman.
Haya, si unaona imeishia hapa. Kwa hivyo Daudi alipewa kitabu kinatoshana hivi. Hivi.
Sasa hapo naye siwezi ufahamu huo, siujui sana.
Sawa, wacha tuende hivyo. Haya. Hebu nionyeshe Musa, mnasema vitabu vya Mwanzo vitano ni vya Musa. Japo mimi sikubaliani, lakini hivyo ndivyo inavyoaminiwa. Kwa hivyo hivi hiki ndio kitabu cha Musa. The first 5 books, si ndio? Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu. Hapa. Hebu shikilia hivi. Hichi ndio kitabu cha Musa. Hivi inua juu kidogo. Hivi. Ndio kitabu cha Musa. Yaani Musa aliyepewa Torati, sheria, amri na hukumu, akawa anaongoza wana wa Israeli miaka yote hiyo, alikuwa anatumia hii.
Sasa ile Biblia ya Wayahudi, Biblia ya Wayahudi wote hawakutoa kutuonyesha yote. Sasa sisi tulishika tu vyenye walitoa kule.
Kwa hivyo tukienda kwa namna hiyo, aliyepewa kitabu kikubwa zaidi ni nani? Hebu angalia cha Musa hicho, hichi ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kikubwa?
Kikubwa. Si Qur'ani ni kubwa, naona inashinda Torati.
Sasa unaona, ndio maana sisi tunasema vitabu, Allahu Akbar, vitabu walivyopewa manabii vilitiwa mikono. Watu walitengeneza tengeneza wakaongeza kwingine, kwingine wakapunguza. Unaona? Lakini Qur'an unaona vile ilivyo hivi sasa imekamilika hivi ilivyo. Ndio kitabu amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiki unakuja kuniambia, haya Yesu anahubiriwa dunia nzima. Unaona Yesu? Yesu anahubiriwa na ni vizuri anahubiriwa, isipokuwa watu wanamhubiri vibaya. Yesu alikuja na Injili. Sasa Injili, hawa walioandika hizi Injili nne, unaona hawa? Kuna mtu anaitwa Mathayo, kuna Marko, kuna Luka na Yohana. Although kuna wengine wengi waliandika kana akina Tomaso, Barnaba, lakini hazikuwekwa humo. Sasa hebu niambie, unaona hivi? Hebu shika hivi sasa. Sasa hapa unaona hivi? Shikilia hivi juu.
Humu mna maneno ya maelezo ya historia ya Yesu. Alizaliwa, mama yake sijui alikuja akaambiwa atazaa mtoto, sijui nini, akasulubiwa, sijui akafanya. Haya yote si Yesu anazungumza. Kuna watu wanaelezea historia ya Yesu baadaye, si ni kweli? Sasa maneno ya Yesu walionukuu wao kwamba Yesu alisema, akasema, akasema, ukiyachukua hapa utabaki na kurasa kama hizi. Unaona hivi? Hebu achilia hizi hivi. Hayo ndo maneno wananukuu. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ukitoka hapo Yesu haongei tena. Yohana anakuelezea maneno mengine. Yesu akasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maneno ya Yesu ukiyakusanya labda hayafiki hizi kurasa. Unaona hizi? Sasa ukilinganisha maneno ya Yesu ndo haya na ulinganishe na Mtume Muhammad kitabu kama hiki, yapi mengi?
Sasa swali langu linakuja hivi. Ni kujibu.
Mzee anasema ujibu kwanza. Si ndo mzee unamwambia nini?
Ajibu swali kwanza ndio aulize.
Mzee wa hekima anasema kwanza swali langu ujibu alafu ndo uulize.
Kurani, unajua Kurani iko na Torati hapo ndani,
Imenukuu maneno ya Taurati.
iko inanukuu.
Lakini sasa hayo maneno akishafika humu ndani yanaitwa Qur'ani.
Si.
Hatuwezi kusema hii ni Torati ati huku ndani hii ni Torati. Hii yote ni Qur'ani, lakini ndani ya Qur'ani ndo Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusu vitabu vingine pia.
Na swali lenye nilikuwa nakuuliza, kulingana na Biblia, si haijaongea kuzaliwa kwa Muhammad ama ni mwana wa nani, alitokea wapi?
Biblia ama Qur'an?
Biblia haijatuambia Muhammad ni mtoto wa nani na alitoka wapi wala alitokea wapi, ijapokuwa kwa nabii hao wenye Mungu waliokuwekwa kwa hii kitabu ya Biblia. Biblia haijaongea juu ya Muhammad, ijapokuwa Qur'ani yenu ndio inaongea kwa Muhammad peke yake.
Yaani hata hii Qur'ani haijaeleza vile Mtume Muhammad alizaliwa. Hii haijaeleza maneno yake ama historia yake, kuzaliwa kwake, kulelewa kwake na nini na familia yake, yapo kwenye sira. Kuna vitabu vingine vinaitwa sira, kama yani vitabu vya sira ya Mtume, na kuna vitabu vinaitwa vya hadithi, maneno ya Mtume aliyozungumza akasema hivi, tukaona akifanya nini nini, tukaelezewa hayo.
Na kulingana na Qur'ani inaweza sema mahali penye Muhammad alikuwa ndipo akaanza unabii, ndipo akaanza kuihubiri hiyo neno, akaanza kufundisha neno la Mungu ama
Qurani imetueleza tu vile malaika alivyomkuta Mtume, alivyomletea maneno, alivyomwambia. Aliweza kwa kumwambia iqra, soma. Imeandikwa humu. Hayo maneno yaliyosemwa na malaika kumsemesha Mtume, hayo ni Qurani, yanapatikana humu. Ninachokisema ni kwamba Mtume akazaliwa, sijui akafa, hayo hayamo humu. Umeelewa?
naelewa hiyo.
Kwa mfano, sikia mzee wangu, munisaidie hapa. Naona pia kuna mzee mwingine amekuja hapa.
Wewe ni Muislamu.
Ni kijana. Unajua hata mimi si wengine wananiita mzee.
Kijana Muislamu. Ukweli.
Sawa, karibu sana. Muislamu sio?
Pia ni zeni
Asante sana. Hata wewe si mzee, ni vile tu wakati ukisikia mzee wakati mwingine ni lugha ya heshima tu. Siku hizi hata kijana akiwa na mali anaitwa mzee. Sasa labda una swali mpaka hapo tumefikia, kuna swali ungependa kuniuliza?
Haya maswali nilikuwa nimekusha kuuliza na haujanijibu vile vile nilikuwa nataka kuelewa. Ili unajua tunapozungumzia Musa, Biblia inaeleza wazi wazi.
Wapi hapo?
Tunapomzungumzia Ibrahimu, Biblia inaeleza wazi wazi vile alitoka kwa wazazi wake akaanza neno. Na inapofika upande wa Yesu inaongea jinsi Yesu alipozaliwa na jinsi vile Yesu alienda.
Sasa ndo hapo mimi nikataka nikuulize swali ambalo nimetaka unijibu tu vizuri. Na tutasoma kwenye maandiko. Unaona hiki kitabu? Hiki ndio kitabu ambacho kinategemewa na Wakristo wote duniani. Hii Biblia. Hii Biblia ukisoma katika Kumbukumbu, hapa kwenye Kumbukumbu 30 na ngoja tuende kwenye 30 na ngapi?
Hapa 34:5 inasemaje?
Macho hazioni vizuri sioni.
Wewe unajua kusoma? Na mwenzetu hapo nyuma unajua kusoma? Njoo usome. Njoo usaidie kusoma hapa. Acha asoge, njoo acha aje akae hapa. Hata wewe kaa tu hapa, tafuta sehemu ya kukaa, hata wewe njoo hapa. Kwanza wasalimie watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunataka utusomee kwenye kitabu hiki cha Wakristo kinaitwa Kumbukumbu la Taurati, na utasoma mlango, anasema mlango wa 34 mstari ni wa 5.
Mlango wa 34 mstari wa 5.
Hapa 34:5. Basi
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu
tulia. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu. Ati akafa wapi?
Nchi ya Moabu.
Nani alikufa?
Musa.
Haya, endelea.
kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni
Kwa neno la Bwana akamzika bondeni. Hakuna mtu alienda mazishi ya Musa. Mungu anasema kwa neno la Bwana akamzika huko wapi? Bondeni. Ehe.
katika nchi ya Moabu
Kukabili Peori.
kukabili Bethi Peroi.
Peori. Unasikia? Kwa hivyo Mungu kwa neno lake akamzika Musa katika nchi ya Moabu. Na
Hakuna nchi ya
hakuna ajuae.
lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo.
Kwa hivyo hata Wakristo wanaosema kuhusu Musa, Musa, Musa hawajui kaburi la Musa liko wapi. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli hapo.
Lakini sisi Waislamu tunajua kaburi ya nani?
Ya Muhammad.
Sasa swali ni hili. Kitabu hiki Kumbukumbu la Taurati, ama tukisema Torati, Torati ilipewa mtume yupi?
Torati ilipewa Musa.
Asante sana. Wewe unaweza kuwa na kitabu umeandika, alafu ndani yake kinasema vile ulivyokufa na umeandika wewe.
Wenye waliandika, wenye walibaki ndio waliandika.
Aha, kwa hivyo baada ya Musa kuondoka, Musa alipewa Taurati, lakini baada ya Musa ameondoka, kuna watu wengine waliandika story ya Musa, sawa?
Sawa.
Hiyo story ya Musa waliandika ikiwa ni sehemu ya Torati au ni maelezo baada ya Torati?
Ni maelezo baada ya Torati.
Sasa unaona matatizo yenu. Sasa katika Uislamu, Qur'ani iko kando, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno mengine yaliyoandikwa baada yake, historia yake, alivyokuja, alivyokuwa na nini, yako kwenye vitabu tofauti. Sasa nyinyi mlichokifanya, hii Biblia imewekwa vitu vingi mpaka maneno ya waandishi humu ndani yakaitwa maneno ya Mungu, mkachanganya kila kitu. Umenielewa?
Hata barua
Sawa, sawa.
Umenielewa? Kuna barua takriban 13 za Paulo, unazijua?
Barua za Paulo nazijua.
Barua, unajua maana ya barua?
Barua nazijua.
Nini maana ya barua? Ukisema barua,
Barua ya Paulo kuna waraka.
ukisikia barua, mtoto akuulize baba, barua ni nini? Utasema ni nini?
Barua. Si barua itabaki tu barua.
Unaona? Mwenyezi Mungu anaandika barua.
Mwenyezi Mungu hutuma maneno.
Mwenyezi Mungu hutuma neno lake, maneno, si ndio? Lakini kuandika barua hivi, kuandika, Mungu anaandika barua?
Mungu hutumia neno.
Mungu hutumia neno. Asante sana mzee wangu. So sisi kama Waislamu hatuamini kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati eti ni kitabu cha Mungu. Qur'ani imetuambia Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurati na akateremsha Injili na pia akasema Zaburi na hii Qur'ani hii hapa.
Injili, Zaburi na Qur'an.
So kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati. Hebu nisomee Malaki 4:4.
Malaki kitabu cha mwisho katika Agano la Kale.
Nauliza hii
Naye mzee, hebu patie mzee wangu mic aulize.
vile tunaendelea hivi, iko mahali wanga nashindwa. Muislamu nasikia anaongea Yesu, nini Mungu Mungu, Mkristo Mungu. Kwa nini hizi kanisa zilikuja kukua tofauti tena?
Umesikia Waislamu wanasema Yesu ni Mungu?
Hapana, sio Yesu ni Mungu.
Wanasema ni Mungu, Mungu.
Mungu, Mungu.
Pia wanaitwa Mungu. Pia nyinyi mkuita Mungu Mungu. Pia Wakristo huita Mungu Mungu.
Okay.
Si inamaanisha ni Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Mbona tunakuwa tofauti?
Asante sana. Nitakujibu hilo swali lako tena kwa utaratibu. Kabla tujaenda hapo, tusomee ile andiko. 4:4 inasemaje? Malaki
4:4. Yeye amtumikiaye
4:4.
ikumbukeni Torati ya Musa.
Ikumbukeni
Torati ya Musa.
kumbukumbu ama Torati.
Torati.
Lakini huku hii ni nini iko hapa? Hii ni nini?
Torati.
Hii hapa.
Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Lakini Malaki anatuambia tukumbuke nini?
Torati.
Sasa kumbukumbu manake nini?
Kumbukumbu ni kukumbushwa.
Nani anawakumbusha? Mzee wangu. Unaona? Sasa nikijibu swali lako babu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Aliyeumba kila kitu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mimi, wewe, hawa watoto, watu wote waliokuwa kabla yetu, watakaokuja baada yetu, kila kitu kinachoendelea, mbingu, ardhi, miti, kila kitu, sisimizi, kunguni, mchwa, mende, mpaka maradhi na kila kitu unachokijua wewe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hasa huyo Mwenyezi Mungu, kuna watu wengine wamemchukulia ama wakampa sifa tofauti na vile alivyo. Kwa mfano, kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu alizaa. Na wasikia mzee wetu hapa alianza kwa kusema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee. Kwa hivyo kulingana na yeye anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana lakini wa pekee. Mimi najua wewe mzee una wana. Mashallah, Mungu akuwekee tena akubarikie, ahifadhi na wewe Waislamu. Sasa wewe una wengi mashallah, huenda wawili, watatu, wanne, lakini kwa Mungu tunaambiwa Mungu ana mwana wa pekee. Ukiuliza ni nani? Ni Yesu Kristo. Alimtoa akampeana hapa, sijui alimpa nani, lakini akamtoa kama sadaka ili kila atakayemwamini asipotee. So point yetu ni Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu hakuzaa. Qur'an nasema, wacha tusome Qur'ani, mshikie, shika hii. Funga Biblia, leta hii Biblia. Qur'ani katika sura ya 112 huku Al-Ikhlas, nitafute hapa. Hii hapa. Hebu msomee mzee wetu. Tena lugha yenu ni moja, unaweza ukatafsiri kwa maneno ya kikwenu hapa kabisa, mzee asikie na yazame.
Kama ni Kiswahili nitasikia.
Suratul
Hata Kiswahili unasikia. Mzee ako sawa. Tuendelee.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Kumbe Qur'ani inatuamrisha tuseme yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Ndio?
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kuabudiwa.
Mwenyezi Mungu tu, yeye peke yake ndiye anastahiki. He is the only one who deserves, who has the right of being worshipped. Yeye peke yake. Kama ingekuwa ni pasipoti, yani hapa tusemekane mzee wetu ndiye mwenye anastahili kupewa pasipoti peke yake. Sisi wengine ukikuta tuko na passport itakuwa original ama feki?
Takuwa fake.
Itakuwa feki. Kwa hivyo tukisikia kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, kisha ukute watu wengine wanamwabudu mwingine pembeni, huyo hana haki.
Huyo sio original. Amechukua, yani wamempa tu labda, ama akajidai. Kama amedai, atakuwa amedai haki za Mwenyezi Mungu, ambapo Mwenyezi Mungu ana haki yake, na haki ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Anasema katika Qur'ani, katika sura ya 51 aya ya 56, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Mimi na wewe na huyu pasta wetu hapa tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tumwabudu. Si tuje tumsaidie sijui kufanya nini. Mwenyezi Mungu hana haja na kusaidiwa. Raha yake na furaha yake ni kuabudiwa. Lakini ukikuta mwingine anaabudiwa, kuna miungu ameshajidai huku, kama hapa Western hapa wanajiita Jehova, wengine sijui nani, sijui Yesu, wanataka waabudiwe na watu. Hawa hawastahili yani. Sasa hii Qur'an imesema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kufanya nini?
Na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa hivyo anayestahili kuombwa, kutegemewa, kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayestahili. Hakufanya nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kumbe Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Babu, wewe vile umepata watoto, wale watoto sasa nao wakiinukia, mnakuwa kama ni wanaume, mnakuwa wanaume watano kwa nyumba. Kama umezaa wanne, mnakuwa wanaume watano kwa nyumba. Ukizaa wa kwanza first born, mnakuwa wawili. Mwenyezi Mungu akipata mtoto wa kwanza tena ayo wa pekee, wanakuwa wangapi?
Nakuwa wawili.
Na Qur'an imesema tuseme Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Ni mmoja. Unaona sasa maneno kama hayo. Kwa hivyo sasa swali la mzee, ikiwa Wakristo wanasema Yesu, sijui wanasema Mungu, Mungu, Waislamu Mungu, Mungu, ina maana Mungu wetu ni mmoja sisi sote, na ni kweli ni mmoja. Lakini tatizo ni kwamba, na Mkristo yuko hapa atatuambia, ambaye ameokoka, wanaimba wanasema unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Unamalizia na nani wewe anastahili kuabudiwa hapo kwenye wimbo?
Yesu.
Yesu. Na Yesu naye mzee wangu, unasikia wanasema nani?
Yesu.
Yesu. Sasa hapa swali ni, Yesu kuna pale amewahi kuambia watu niabuduni mimi? Amewahi?
Wacha nikuweke tu kwa maandiko, si ndio?
Unipe andiko, shika Biblia. Wapi Yesu aliwahi kuambia watu, enyi wanafunzi wangu, enyi watu, niabuduni mimi?
Lakini mtaniruhusu kidogo.
Unataka kuondoka?
Nataka niondoke, niko na mtoto nimekuja kuchukua kwa shule hapa chini.
Okay. Sasa mzangu, nimefurahi sana na mimi nakuombea uwe Muislamu na hawa watoto wako hawa.
Hawa tunajuana. Hawa watoto tunajuana wote.
Ndio. Sasa nyinyi, huyu mzee msimwache bwana. Wewe mnampatia maneno ya Uislamu, huyu ni mwenzetu huyu, very soon atakuwa mwenzetu. Na hata huyu, japo huyu ameokoka, kwa hivyo huyu kidogo ameenda mbali, huyu ako karibu. Sababu huyu mzee ashajua kuokoka ni siku ya mwisho. Kwa hivyo mimi nakutakia kila la kheri na fanaka katika mambo yako, na Mungu akuongoze. Mwenyezi Mungu akuongoze. Asante sana. Asante sana mzee. Haya.
Yohana 14.
Ehe.
ابتسم يا